Unawezaje kumtambua mtu huyu ni mkweli na mtu huyu ni muongo, yaani watu feki, unawezaje kuwatambua? Basi hizi ni tofauti 8 za kuwatofautisha watu hawa. Hii ni Funguka na Mimi TV. Niko tayari kufunguka na wewe sasa hivi, ila kabla sijaanza na tofauti ya kwanza kati ya watu wa kweli na watu feki, nikushukuru wale wote waliokwisha subscribe. Nikushukuru wewe hapo ambaye umebonyeza neno subscribe, neno jekundu pale YouTube kwenye channel yetu ya YouTube ya. Na sasa tumefikisha subscribers 1000. Mungu awabariki sana, akubariki sana wewe ambaye una nia na ndoto ya kufika mbali na umetazama video nyingi za Funguka na Mimi. Na imani utakuwa umefunguka kwa viwango vikubwa. Huu mwaka utoisha pasipo kubarikiwa wewe. Tunaomba uzidi kufunguka nasi. Tofauti ya kwanza, watu wa kweli mara nyingi wanatamani kusifia wengine, upendezwa na wengine, mambo wanayofanya wengine. Ila watu feki, waongo, wao hupenda kukosoa wengine kwa kila wanachokifanya hao wengine, na wao pia hupenda kujisifu ni bora kuzidi wengine. Wanapenda sana kujisifu kwa wao ni bora kuzidi wengine. Tofauti ya pili, watu wa kweli wanaheshimu kila mmoja pasipo kubagua hadhi wala nini. Ila watu feki, watu waongo, wanaheshimu watu waliowazidi uwezo tu. Hawajui kujishusha, wanapenda kubagua watu wa chini. Tofauti ya tatu, watu wa kweli wanapenda kutimiza ahadi walizoziahidi, hata iweje, wanaishi kwenye ahadi. Ila watu feki wanapenda kukupa ahadi kwa uongo, yani msisitizo, yani wanakupa ahadi kwa kusisitizia kwamba ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi, ila hawatimizagi hiyo ahadi, hata ukiwakumbusha. Maana halisi ya uongo ndio inapotokea hapa. Tofauti ya nne, watu wa kweli si watafutaji wa attention za watu. Akuforce akulazimishwe umsikilize. Ila watu feki wana tamaa ya kusikilizwa na watu sana muda wote. Tofauti ya tano, watu wa kweli wanapenda kusaidia watu bila sababu muda wote, wana roho ya huruma. Ila watu feki waongo wanakuwa na roho nzuri tu ya kusaidia watu endapo wana ajenda yao ya siri. Tofauti ya sita, watu wa kweli huwa hawalazimishi kufanya kupendwa na watu, yani hawalazimishi upendo. Ila watu feki wanatafuta kila mbinu kufanya watu wawapende. Tofauti ya saba, watu wa kweli hawakufichi, wanakufungukia hata kama umewakwaza. Ila watu feki waongo wanapenda sana umbea, yani wanapenda kukujadili nyuma, wanapenda kukuzunguka. Na tofauti ya mwisho kati ya zile 8 tulizokuandalia siku ya leo kwenye Funguka na Mimi TV hii, watu wa kweli hawajivuni, ila watu feki wanapenda kushow off all the time, hupenda kujionyesha na kujisifu sana, wana majigambo. Ni tofauti ipi ulioishuhudia kwenye jamii iliyokuzunguka? Funguka na mimi kwenye comment hapo, comment section. Pia sambaza kwa watu wako watatu unaotamani wafikie hii. Mimi nashukuru sana kwa sababu nimeweza kusambaza hii kwako, na imani utasambaza kwa wengine pia wazidi kufunguka. Nite Godlisten Lodrick wa Funguka na Mimi TV, Mr. DOD, Mr. Dodi pale Instagram ndivyo napopatikana. Funguka na Mimi TV, bango linajieleza. Subscribe hivi sasa uzidi kufunguka nasi. Chao chao, na tumsalie na Mwenyezi Mungu. Hakika tutatimiza ndoto.